Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa ya leo tarehe 3 Disemba 2024. Uko nami Pendo Goto na nikuletea matangazo haya kutokea hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa William Kapenjama amewaagiza viongozi na wa wakulima wa kahawa wa mlima ya Matogoro manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma kurudisha fedha za wakulima wa kahawa ambazo wamezikopa kwa niaba yao. Kapenjama ameyasema hayo wakati akizungumza na wakulima wa kahawa katika manispaa hiyo na kusema kuwa kumekuwa na vitendo vya kukosa uaminifu na ubadhilifu wa fedha ambao umefanywa na viongozi hao na kuagiza viongozi hao kumaliza deni hilo. Aidha, Kapenjama amewashauri wakulima hao kuwaondoa mara moja viongozi wote waliohusika katika ubadhilifu wa fedha hizo kwa kuwa wameshindwa kuwa waaminifu kwa wakulima mara baada ya kumaliza deni.
Kama mnavyofahamu, karibu wiki nzima, karibu mwezi mzima tumekuwa na huu mchakato wa fedha ambazo mnastahili kulipwa. Wakulima wengi wa kahawa mkoa wa Ruvuma wamekwisha kulipwa fedha zao. Wakulima wa milima ya Matogoro kwa maana ya Mahiro pamoja na Dilimaetembo hawajalipwa fedha zao. Tumefuatilia kwa umakini, tumeona kuna dosari. Dosari kubwa ipo kwenye bodi yenu mliowachagua ninyi wasimamie mali zenu. Hawa watu wamethibitisha kwamba si waaminifu. Si waaminifu katika misingi ifuatayo. Kwanza, mliwakabidhi tani kadhaa za kahawa, lakini kwa kweli hawakuzifikisha kule mliko watuma. Walitakiwa wapeleke Mbinga kwenye kiwanda cha kukoboa kahawa. Humo njiani wamepoteza gunia kadhaa za kahawa. Hilo ni kosa la kwanza. Ushirika maana yake ni kwamba wewe kiongozi umeaminiwa na wanachama. Hatuwezi wote kupeleka mazao yetu sokoni. Kwa tunawachagua wenzetu wachache ambayo ni mwenyekiti, katibu na wale wajumbe, yani bodi ya ushirika. Watushikie mali hizi wapeleke sokoni. Hawa wenzetu wameshindwa kuwa waaminifu kwa sababu walishusha magunia mengine njiani, hata kama wenyewe watakataa. Hilo la kwanza. La pili, hawa watu wamekosa uaminifu. Ushirika ni demokrasia. Hakuna unachotakiwa kufanya katika mali za wakulima, katika mazao ya wakulima bila kurudi kukaa nao kwenye mkutano. Ninyi hamkukaa nao, wenyewe walienda kule kukopa fedha kwenu kwa niaba yenu, wakakopa fedha kule kwenye benki kule, wamewaingiza kwenye riba ambayo hamjawatuma. Ni kweli baadhi yenu mlihitaji fedha za kuanzia kazi kama kuchuma kahawa, lakini watakiwa washirikishe. Kwa hiyo wakaenda kukopa hela kule na hawakuambia tumekopa hela. Badala yake wakawa wananong'onezana nong'onezana watu wachache wachache, wanaambia bwana, kuna hela kidogo hapa za kuanza kuchumia kahawa, wanamkopesha. Hiyo ni kosa la tatu. Katika zile fedha ambazo wamekopa kwa niaba yenu, baadhi ya watu wamepewa fedha kwa udanganyifu. Baada ya kumpa 850,000 anampa 805,000. Baada ya kumpa 400,000 anampa shilingi 200,000. Kwenye makaratasi huku ameandika nimempa 400,000. Tunapouliza mkulima anasema sijawahi kupewa shilingi 400,000, nilipewa 200,000. Huo nao ni udanganyifu, ni kukosa uaminifu. La nne, ushirika maana yake ni kuweka kumbukumbu zote na makaratasi yote vizuri, kwamba fulani tumemkopesha hela ya ushirika kiasi fulani, fulani tumempa kiasi fulani. Hawa mabwana hawana makaratasi. Hata leo hapa wana mabegi hayo mabegi hayana hata makaratasi. Hawa mabwana ni wasiwasi. Hata siku hiyo wanatuambia tuna shilingi 500,000 hapa. Leo wanatuambia kumbe hazikuwa 500,000, wamenyofoa zingine, sijui wamekula mandazi, sijui wamepanda, wametumia nini. Kwa hiyo hawa mabwana ni wasiwasi. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba hatutaki mjadala wowote. Kahawa yao hawatalipwa hata shilingi 10. Kwa hiyo watoto wao sijui watawasomesha vipi mwaka huu. Haidhuru, ada ni bure siku hizi. Lakini Wake zao wamefanya kazi kwenye kahawa ile, walikuwa wazalishi peke yao hawa. Fedha wamekula wenyewe hawa. Nina uhakika wake zao hawajala. Kwa sababu kama board members wenyewe wale wanawake hawakuwashirikisha. Yaani wamechukua madaraka ya watu hawa wawili. Kwa tumeambiwa warudishe fedha. Sasa nimeambiwa hapa leo wamerudisha fedha. Kwa hiyo nataka sasa nihitimishe. Na ninyi niwatake mkubaliane na mimi. Jambo la kwanza, hii bodi haifai kuongoza na kusimamia mali zenu. Kwa hiyo ninyi hapa kwa taratibu zenu, kwa kushirikiana na afisa ushirika na mrajisi anajua taratibu, wakishamaliza madeni na watamaliza, kwa sababu leo wamelipa sehemu kubwa, lakini bado hela ndogo. Leo ilikuwa tuwakamate hawa tuwapeleke lock up kwa wizi wa kuaminiwa. Wameaminiwa lakini wamekuwa majizi. Sasa tukiwakamata tukiwapeleka kule inawezekana. Lakini juzi ile nilipokuja hapa ningewakamata, inawezekana pia hizi wasingezipata. Kwa tulichoamua sisi viongozi wenu, ambacho nataka mkubaliane, nataka tuwape muda, tuwape siku 10 waende kama wakafanye kama walivyofanya, kwa sababu mpaka sasa walikuwa wanadaiwa 4,740,536 ndio fedha walizopoteza za kwenu. Milioni 4 ni hela nyingi.
Wananchi zaidi ya 5,000 mkoani Iringa wanatarajiwa kupatiwa huduma za kibingwa kutoka kwa jopo la madaktari 56 kutoka mikoa ya Morogoro, Iringa, Dodoma, Singida na Pwani kwa muda wa siku 5. Akizungumza mara baada ya kufungua rasmi kambi hiyo hospitalini hapo, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema kuwa kazi inayokwenda kufanywa ni kubwa na matarajio ni kuona wananchi wanapata huduma zilizo bora na kwa wakati. Kwa upande wake, mwenyekiti wa jopo la madaktari hao Daktari Amani Malima ameeleza namna walivyojipanga kuhakikisha kuwa wanatoa huduma kwa wakati ili kuwasaidia wananchi ambao walikuwa wakizikosa hospitalini hapo.
Najua kazi mtakaofanya ni kubwa kwa siku zote hizi kuanzia leo tarehe 2 mpaka tarehe 6. Nikiangalia hapa idadi ya magonjwa ambayo mtashughulika nayo, kwa kweli ni karibia magonjwa yote ambayo binadamu anaweza kupambana nayo.
Matarajio tunategemea kwa mvua kidogo zimenyesha nyesha, lakini huwa mara nyingi tukienda kwenye makambi kama haya tunapata wagonjwa 700 mpaka 1000 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kupata wagonjwa 3000 mpaka 5000 mpaka Ijumaa. Na operation vile vile kwa kawaida tunafanyaga 10 mpaka 20 kwa siku. Kwa hiyo kwa leo kidogo tumechelewa, kwa hiyo tunategemea kufanya sio chini ya operation 100 mpaka 200.
Kwa sababu kama mwanzoni huko tulikuwa tuna changamoto, hospitali zetu nyingi ilikuwa mgonjwa anakuwa referred tu kwa ajili ya kwenda kufanya CT scan. Lakini sasa hivi hospitali zote za rufaa za mkoa zina CT scan. Kulikuwa na vipimo mbalimbali vya maabara ambavyo mtu unamrefer tu kwa aende all the way to Muhimbili kwa ajili ya hivyo. Lakini siku hizi hata huduma za dialysis ziko sehemu zote hizi, ambazo zamani tunajua huduma ya dialysis ilikuwa ni changamoto. Kwanza ilikuwa ghali, huduma yenyewe ilikuwa inafika mpaka kuanzia milioni 1 mpaka 500,000, lakini ilikuwa inapatikana Dar es Salaam tu au kwenye hospitali zile kubwa. Lakini sasa hivi kila mkoa huduma hizo zinapatikana. Kwa hiyo nayo hayo ni maboresho makubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu wetu.
Wananchi wengi watanufaika na huduma hii kwa sababu tunao madaktari bingwa wengi, karibu kada 16 zipo hapa kwa ajili ya huduma kwa wananchi.
Kwa sababu sisi wengine kutoka mbali tunashindwa kufika mikoa hiyo ya mbali. So tunashukuru kwamba ametuletea hapa ili tuweze kujieleza matatizo yetu.
Kwa kweli mimi nashukuru, nimehangaika kwa muda mrefu, lakini namshukuru Daktari Samia kutuletea madaktari bingwa. Tuliposikia tumetoka vijijini, tumekuja angalau tuje tuhangaike napo vile vile.
Nimeanza kuumwa tangu mwezi wa 5 mwaka huu, japo nimezunguka napata tiba, lakini tatizo langu haliishi. Ndio maana naona ni afadhali nikutane na madaktari bingwa wanishauri.
Balozi na Daktari Ulisubia Mpoki ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa taasisi ya mifupa Muhimbili. Balozi Mpoki amechukua nafasi hiyo kutoka katika taasisi ya Moyo JKC ambayo alikuwa akifanya kazi tangu aliporejea nchini kutoka Canada ambako alikuwa balozi wa Tanzania nchini humo. Kabla ya kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada, Daktari Mpoki aliwahi Kuwa mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Alitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili na baada ya hapo aliteuliwa na Rais wa awamu ya tano hayati John Magufuli kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Daktari Mpoki ni daktari bingwa wa dawa za ganzi na usingizi. Takriban watu 56 wamepoteza maisha katika msongamano uliotokea kwenye mechi ya soka katika uwanja wa Stadium 3 Avril Nzérékoré nchini Guinea. Tukio hilo lilianza baada ya mashabiki wa timu ya kigeni ya Leb kurusha mawe uwanjani kufuatia uamuzi wa mwamuzi wa kutoa kadi nyekundu mbili kwa timu hiyo na penati yenye utata, ndipo polisi alipowatawanya kwa mabomu ya machozi. Hata hivyo, idadi ya vifo inapingwa na wengi nchini humo wakiamini waliofariki wanafikia 100. Shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema takriban nusu ya wanachama wa makundi yenye silaha nchini Haiti ni watoto na kutoa wito wa ulinzi kwa watoto nchini humo. Mkurugenzi wa UNICEF Catherine Rules amesema watoto hao wanatumika kama kuwatoa taarifa, wapishi, watumwa wa ngono na wanalazimishwa kuanzisha ghasia miongoni mwao. Taarifa hiyo inatukamilisha taarifa zetu za habari. Mtazamaji wa SQF TV, nikushukuru sana kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Goton, nikutakie wakati mwema.